To my channel. And also press this bell icon.
E bana, mchezo wa mnyama Simba umemalizika dhidi ya Kagera Sukari. Mchezo ambao mnyama ameshinda magoli 2-0. Nipo na Master Code, mshabiki wa Young Africans. E bana, mambo vipi?
Eh bwana, fresh, niambie kaka.
Upo vizuri?
Ipo kama kawaida.
Umemshuhudia mnyama ameibuka na ushindi wa magoli 2-0. Akiwa pungufu ameibuka na ushindi wa magoli 2. Mchezo ulikuwa aina gani?
Ya mpira ulikuwa mzuri sana, ukiangalia Simba wame win, walipata goli moja kipindi cha kwanza na goli lingine kipindi cha pili. Ukiangalia pia walikuwa wame lose baadhi ya nafasi nyingi sana kutokana na kukosa confidence na nini fitness, unaelewa, kwa sababu jana hawajafanya mazoezi wakiwa kule mkoani Kagera. So iliwawia kwao ngumu, lakini kwa sababu ya uzoefu na ni timu kubwa ambayo ndio tegemezi hapa nchini kwetu, wameshinda kwa goli 2. Yeah.
Sawa, kwa namna ambavyo umeangalia performance za Simba, umeona utofauti kwenye ile mechi ya dabi waliofungwa na leo?
Yeah, of course kuna utofauti namna ambavyo wanavyozidi kucheza ndivyo ambavyo wanazidi kuelewana na kutengeneza combine ile ambayo inatakiwa ichezwe. Yaani kocha anatafuta kikosi ambacho kitakuja kunanili kufiti baadaye kwamba basi hawa ndio first 11 wetu, naelewa. Na ndio maana kila siku mwalimu anajaribu kufanya rotation. Leo umeona Chama hajaanza, alianza Morris, na ukiangalia vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo kuna utofauti kiufundi, yani ile mechi ya dabi na mechi ya leo kuna utofauti sana kwa benchi la ufundi. Kwa hiyo naona kabisa Simba kwa namna ambavyo wanavyozidi kuendelea hivi watakuwa wanatisha sana, na sijaona timu ambayo itaweza kuisumbua Simba kwa dirisha kubwa, dirisha dogo kuanzia Januari watakuwa wameshajipata tayari na watakuwa na timu nzuri ambayo itafanya vizuri zaidi kwenye mashindano makubwa ya ndani na mashindano ya nje ya kimataifa. Champions League.
Kwa wewe ulivyoiangalia Simba leo, pengine ni kipi ambacho umekiona cha utofauti?
Utofauti mkubwa leo ni namna ambavyo Simba wanatengeneza nafasi na namna wanavyozidi kuziwia vizuri. Unajua timu iko pungufu alafu iko ugenini inapata kadi nyekundu alafu bado inakuja inashinda. Ni timu nzuri sana ambayo ni ya kuiogopa, unaelewa. Tofauti na timu zingine ambazo can you imagine jana sisi ile mechi yetu mchezaji wetu upande wa kulia kwa mfano yule ya Kwasi ale kadi nyekundu alafu kipindi cha pili mwanzoni kabisa ni lazima tungefungwa, tungepoteza. Kwa hiyo Simba amecheza vizuri sana licha ya kwamba walikuwa pungufu, lakini wamecheza mpira mzuri sana. Mwalimu wao anajua mbinu, anajua namna ya kucheza wakiwa pungufu. Kwa hiyo ni watu ambao wa kuwapa kongole, wamecheza vizuri na ni timu ambayo ya kutegemewa. Yaani timu hii baadaye itakuja kutisha vibaya sana.
Goli la kwanza Ismail Toure, assist kutoka kwa Libasse Gueye. Ismail Toure ndiye ambaye amefungua goli la kwanza kwa upande wa Simba msimu mpya wa ligi 2026 2027.
Sio assist ya kwanza tu, yani Libasse amepiga assist mbili leo. Ka assist goli la kwanza la kona ambaye amefunga Toure, na assist ya pili amefunga Mpanzu.
Tuzungumzie bao la kwanza Ismail Toure.
Bao la kwanza kwanza. Bao la kwanza lilikuwa bao la kiufundi sana kwa sababu ukiangalia namna ambavyo amepiga ile kona ni wapigaji wachache sana wenye uwezo kama Libasse Gueye. Kapiga kona mzuri sana ambaye kabisa anajua kabisa nikipiga hapa unatua pale. Na kweli umetua pale pale, umefika kwa mshambuliaji mzuri Kibeki ya. Ismail Toure ka score vizuri na ni mrefu, anajua kutumia ile mipira. Kwa hiyo kongole kwa mpigaji kwa sababu alijua namna gani apige na namna gani utafika sehemu fulani na kuweza kutengeneza ile nafasi kwa goli. Kwa hiyo ni mpigaji mzuri sana na mchezaji ambaye anawindwa na timu nyingi kubwa sana hapa nchini kwetu na Afrika Mashariki kwa ujumla, kwa sababu ana uwezo mzuri, ana uwezo wa kupiga 1v1, ana uwezo wa kushuti, anapiga kona, dead balls. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kiukweli kabisa yani hakuna timu ambayo hahitaji uwezo wa Libasse Gueye kwa sababu anajua sana kufanya vitu vizuri ambavyo mashabiki wengi wanapenda.
Sawa, namna ambavyo goli la pili assist ambayo umezungumza ya Libasse Gueye, goli la Elie Mpanzu Kibisawala.
Yeah, of course yale magoli mara ya mwisho nimeyaona kama sio EPL basi ni La Liga.
Goli la Elie Mpanzu mara ya mwisho.
Mara ya mwisho nimeona kwenye EPL tena dabi kubwa sana ya Manchester City na Arsenal. Ndo anapiga magoli kama yale. Goli zuri sana, goli la kiufundi. Libasse Gueye anakuja anampiga mtu kanzu, anamvusha, anapiga penetration pass, unaenda katikati anachukua Mpanzu bila papea, yani bila mapepe, bila papala. Anampunguza wa kwanza, anakuja kipa anampunguza pia, anapasia nyavu. Yani ni goli moja tamu sana ambalo linaweza likadumu likawa goli bora la msimu. Unaelewa? Lile goli la Elie Mpanzu lile linaweza likawa goli bora la msimu.
Mbona mapema sana?
Yeah, of course huwezi kukuta magoli mazuri kama yale Angalia namna ambavyo imetengenezwa. Yaani sio tu alivyofunga, ilivyotengenezwa, yani walikuwa mabeki wa Kagera kama watano au sita. Ehe, Libasi kwa kuwa na mapepe. Kachukua ile kaituliza, kamvalisha mtu, kamvua, kaja mwingine kampiga chenga, kaipiga pasi mpenyezo, imekuja moja kwa moja kwa fundi. Ehe, Elie Mpanzu na yeye kwa sababu najua ni fundi na sio mtu wa, yani hata sisi tunamtamani leo kesho.
Elie Mpanzu
Elie Mpanzu mpaka sisi tunamtamani yani.
Bado yupo kwenye ubora wake.
Yupo kwenye ubora wake, ni mchezaji ambaye watu walikuwa wanasema mwanzo kwamba kwa sababu mkataba wake unakaribia kuisha ndio anacheza hivi ili aweze kusajiliwa na timu zingine, lakini Elie Mpanzu ni mtu ambaye anaipenda na timu, anapenda, ana mapenzi na timu yake na anacheza vizuri sana leo kesho. Kwa hiyo ile pasi ilivyokuja akasema kabisa, kwa sababu mimi ni mchezaji mzuri, ni top top player kwenye ligi yetu, acha niwaoneshe ufundi hawa. Kampiga chenga wa kwanza, kampiga chenga wa pili, kaja kipa kajilengesha kati ya chenga na yeye anakuja kupasia nyavu. Kwa hiyo ni goli moja zuri sana ambalo nadhani litadumu msimu mzima, litakuwa goli bora hili.
Ibrahim Doumbia ametoka, ameingia Elie Mpanzu Kibisawala. Ibrahim Doumbia ambaye amepelekewa pressure kubwa sana hasa kwenye mechi ya Ngao ya Jamii. Kwako Ibrahim Doumbia leo umemuona ni wa tofauti ukilinganisha na ile mechi ya Ngao ya Jamii?
Yeah, of course Ibrahim Doumbia kila siku unavyozidi kwenda ndivyo anavyozidi kuweka uzoefu na kuweka kule kujiamini, ile unaelewa. Tumpe muda, ni mchezaji mzuri sana ambaye uwezo wake ni mzuri, lakini kwa sababu tu ya makelele na vitu vingine vya namna hiyo.
Lakini wewe binafsi pia unaamini Doumbia ni mali?
Doumbia ni mali, yani Doumbia kwa namna ambavyo mimi nazidi kumuona kila siku hawezi kufikia, yani muona kwa mfano sisi soka wetu ile Shalulile hawezi kufikia uwezo wa Doumbia.
Baba naye master niache bana.
Nakwambia ukweli, mwana Doumbia huyu, Doumbia huyu hapa huyu. Yaani uwezo wake ni mkubwa, huwezi kulinganisha na Shalulile wala yule Sheikh Toure, unaelewa. Doumbia ni mzuri sana, anajua kukaa kwenye nafasi, anajua kufunga, sio kazi ndogo. Umetoka kule ulikotoka, unakuwa mfungaji bora wa msimu. Unakuja hapa, unaelewa, unacheza ligi ngumu kama ya Tanzania. Kwa hiyo mimi na imani kabisa, yani Doumbia ni mchezaji mzuri sana, uwezo wake ni mkubwa, hauwezi kulinganisha hata Shalulile na Sheikh Toure.
Kwa kwako Doumbia ni bora kuliko Shalulile.
Kocha yoyote ambaye anafundisha mpira sasa hizi modern football, ukimwekea Doumbia afu ukimwekea Shalulile, moja kwa moja anaondoka na Doumbia. Anaondoka na Doumbia.
Leo umeona kuna baadhi ya moment alizozifanya.
Yeah, of course ukiangalia namna anavyojiposition, namna anavyocheza mipira vichwa, namna ambavyo anavyokaa, yani vile tu kwa sababu mabeki wengi wanamuogopa, wanakuja wane wane, kwa hiyo anakosa ile namna ya kupiga na kufanya finishing vizuri. Lakini ni mchezaji mzuri sana, yani akipewa muda walau yani mechi 5 6 hivi, utaona kila siku anazidi kuzoea ligi, atafunga sana na anaweza kawa top scorer yule jamaa.
Umeona baadhi ile moja aliyoipiga ile kagonga.
Kuna moja hivi imepigwa hivi kaja kugonga kwenye ile nguzo ya juu afu ikarudi, unaelewa. Kwa hiyo ni mchezaji mmoja hivi, yani mimi nakwambia watu wasio na mapepe, wasio na papara. Huyu jamaa mchezaji ni mzuri na atawasaidia sana kwenye timu yao.
Mwanzo wa kiasi gani kwa mnyama Simba kuanza na alama 3 kwenye ligi kuu?
Yeah, of course Simba kwanza imeanza na alama 3, alafu kizuri zaidi ni kwamba hawajaruhusu nyavu zao kuguswa, unaelewa. Tofauti na sisi ambao magolikipa wetu washakuwa wazee wamechoka, unaelewa. Jana goli la kizembe kabisa Diarra anaruhusu mechi ya kwanza kabisa unafungwa goli kama lile. Kwa hiyo ni dalili mbaya, inaonyesha kabisa sisi tutafungwa goli nyingi sana baadaye. Lakini kwa Simba wao wamefanikiwa kumaliza mpira bila nyavu zao kutikiswa, wamefanikiwa kucheza vizuri, wameshinda goli 2, safu ya ulinzi nzuri, golikipa mpaka viungo wao. Kwa hiyo na watabiria hawa jamaa wakiendeleza hivyo walivyoanza leo, wanaweza kumaliza wakawa na golikipa ambaye mwenye creation nyingi, anaweza kuwa na mabeki wazuri, viungo mpaka washambuliaji, kwa sababu ni timu ambayo kiukweli kabisa ni timu nzuri ukicompare na timu zingine ambazo zinashiriki ligi kuu Tanzania bara.
Shukrani master.
Asante sana.